Mimi naitwa Daktari Remigius Ambrose Kawala, ni mkurugenzi wa teknolojia na huduma za ufundi, Tume ya Nguvu za Atomu Tanzania. Kwa ujumla tumefurahishwa sana na uwepo wa waandishi wa habari wa mkoani Dodoma ambao wanawakilisha wanahabari wengi au wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tumekuwa nao hapa kwa ajili ya kupata maelezo ya kina walau kwa siku moja leo kujua matumizi salama ya teknolojia ya nyuklia. Wanahabari waliweza kufundishwa, kueleweshwa, kujadiliana na kujua dhana nzima ya mionzi, ikiwa namaanisha kwamba mionzi ni nini, mionzi inatumikaje, sheria, kanuni, miongozo mbalimbali ambayo inatuongoza katika ufanyaji kazi wetu, hasa ufanyaji kazi wa Tume za Nguvu za Atomu Tanzania. Mwisho wa siku waliweza kuuliza maswali yaliyokuwa yanawatatiza katika utekelezaji wao wa kazi zao za kila siku, hasa kwenye sekta hii ya nyuklia. Ni kweli Tume ya Nguvu za Atomu Tanzania kama ilivyokuwa na majukumu mengi, pia ina jukumu la ulinzi na usalama wa teknolojia ya mionzi. Kama nilivyokuwa nimewadokeza kwamba teknolojia ya mionzi inaweza kutumika salama na kwa wachache wanaweza wakaitumia kwa matumizi ambayo si salama. Sasa mara nyingi kwenye mikusanyiko ya watu mikubwa mikubwa kama vile michezo na maeneo mengine ambayo watu wanakusanyika kwa wingi, teknolojia kwa duniani imekuwa ikitumika kwa namna ya kutisha, kwa namna ya kudhuru na kwa namna nyingine mbalimbali. Hivyo nchi yetu kama mnavyojua, mwaka 2027 inakwenda kuandaa kombe la mataifa ya Afrika, yani AFCON, kwa kushirikiana na wenzetu wa Kenya na Rwanda, ama Kenya na Uganda. Mantiki hiyo basi ni eneo ambalo pia linaweza kuingiliwa na watu wasiokuwa na nia njema na nchi yetu, na hivyo kama tume basi tumejiandaa, na kama ilivyo kawaida na sisi tutashiriki kwa kuhakikisha kwamba ulinzi na usalama, especially kwa watu ambao wanataka kuja na mabomu yasiyokuwa salama, wanaotaka kuja na vifaa visivyokuwa salama vinavyotumia teknolojia ya nyuklia kwa lengo la kudhuru wale watu ambao wanataka kufurahia mashindano haya. Basi na sisi tumejipanga kuhakikisha kwamba viwanja vyetu ni salama. Tutafanya survey za kutosha, tutafanya ulinzi wa kutosha kwa maana ya ulinzi wa mionzi, kuhakikisha kwamba vyovyote vile vifaa vya kwa ajili ya ukaguzi, kuhakikisha kwamba watu hawana viashiria vya mionzi katika maeneo ya michezo tutavizingatia. Na hivi tumeshaomba msaada wa kitaalamu, tutashirikiana wataalamu wa ndani na hizi nchi zetu tatu, tutaungana kwa pamoja na tutaweza kudhibiti kwa namna moja ama nyingine mambo yote ambayo yanahusu ulinzi na usalama wa mionzi katika kipindi cha mashindano. Katika ulinzi wa ndani pia na yenyewe inahusika kwa sababu hizi ndio tournament kubwa kwa Tanzania za ndani. Ukiongelea Simba na Yanga, ukiongelea Yanga Day, ukiongelea Simba Day, na sasa hivi kuna vilabu vingine pia na vyenyewe vinakuja na siku zao mahususi. Na katika hali ya kawaida pia tunaendelea kujiimarisha kwa kushirikiana na wenzetu wa Jeshi la Polisi, kuwafundisha, kuwaelewesha na kuona namna gani teknolojia ya nyuklia inaweza ikatumika kudhuru au kuhatarisha au kuleta wasiwasi kwa jamii. Kwa Tume ya Nguvu za Atomu tuna vifaa na tayari tunashirikiana na wenzetu wa Jeshi la Polisi, tunawaonesha namna gani ya kutumia hivi vifaa na namna gani wahalifu wasiokuwa na nia njema wanaweza wakatumia teknolojia hii ya nyuklia kwenye kwenda kuharibu ile amani inaweza kupatikana pale uwanja wa michezo. Kama unakumbuka pia tuligusia, kwa mfano mtu anaweza akatumia chanzo kidogo sana cha mionzi akaingia nacho uwanjani, akakiweka kwenye zile viti vya kukalia, akavirusha tu kwenye maeneo mbalimbali, ikaenda kuwadhuru wale watu. Kwa hiyo tunajitahidi sasa kuhakikisha kwamba wale watu wote ambao wanaingia kwenye mageti haya wanakaguliwa vizuri na kunakuwa na vifaa ambavyo pia vinaweza vikaona kama mtu huyu Hana viasili vya mionzi kwa ajili ya kuhatarisha amani au kwa ajili ya matumizi mengine yasiyokuwa na nia njema.